Hauchi hauchi kuna kucha. Katika vipindi ambavyo kwamba vilipita tuliweza kuelezea kuhusu kitenzi kimukhtasari. Tukaona kwamba ni kipengele muhimu cha Kiswahili ambacho kwamba kinatumika kuelezea kitenzo ama kitenzi, kinasimamia kitenzi. Hujambo mpenzi mtazamaji popote ulipo wa Mhenga Musa Online TV na karibu katika Daluga la Kiswahili. Leo hii tunapenda kuangazia kuhusu aina za vitenzi. Mada yetu ya leo itakuwa ni kuhusu aina ya vitenzi. Kitenzi imegawanyika katika aina tano kuu ambazo kwamba ni vitenzi halisi, vitenzi vishirikishi, vitenzi visaidizi, vitenzi vikuu na vitenzi sambamba. Hebu tuangalie kila mojawapo tuone natija ya kila mojawapo katika sentensi, nia na madhumuni na inasaidia vipi katika kuleta maana katika kitenzi. Kitenzi halisi tuanze nayo. Hii ni kitenzi ambayo kwamba inatumika moja kwa moja katika sentensi na ni kitenzi cha pekee ndani ya sentensi. Ni kitenzi tu moja ambayo kwamba utaipata katika sentensi na inaleta maana ambayo kwamba imekusudiwa, maana ya moja kwa moja katika sentensi. Mfano, mwalimu anasomesha darasani. Mwalimu anasomesha. Hiyo neno anasomesha ndiyo kitenzi halisi, kinaonyesha kitendo ambacho kwamba kinafanywa na mwalimu. Natumai tumeelewana kuhusiana na hiyo aina ya kwanza ya kitenzi. Twende kwenye aina ya pili ya kitenzi, ni vitenzi visaidizi. Vitenzi visaidizi ni aina ya vitenzi ambavyo kwamba vinatumika pamoja na vitenzi vikuu katika sentensi, yaani vinasaidia vitenzi vikuu katika kuleta maana iliyokusudiwa. Haviwezi kutumika peke yake, maana havina uwezo wa kujisimamia peke yake. Visaidizi kutokana na neno kusaidia, yani vinatumika kusaidia kitenzi kikuu. Na viambishi vyake, viambishi kwa lugha ya Kiingereza ni prefix na suffix. Viambishi awali ni prefix na viambishi tamati ni suffixes, kwa wale ambao kwamba wanajua Kiingereza. Prefixes ama suffixes ambavyo kwamba huwaga zinatumika hapa katika viambishi, katika vitenzi visaidizi ni angali ama alikuwa. Mfano, chai kingali mezani. Hiyo neno kingali inatumika kusaidia mezani, yaani kimetumika kama chombo cha kusaidia hiyo kitenzi katika kutoa maana halisi iliyokusudiwa. Natumai tumeelewana. Mwanafunzi amekuwa akisoma tangu asubuhi. Amekuwa, hiyo neno amekuwa inatumika kama kitenzi kisaidizi, kinasaidia akisoma. Amekuwa akisoma, sasa kinasaidia hiyo akisoma. Natumai tumeelewana mpaka hapo kwenye kitenzi kisaidizi. Twende kwenye vitenzi vikuu. Vitenzi vikuu vinakuja baada ya kitenzi kisaidizi na maana yake inatoa maana halisi ya kitendo ambacho kwamba kinatendwa katika sentensi hiyo. Mfano, mwanafunzi amekuwa akisoma tangu asubuhi. Hiyo sentensi yetu ya mwanzo ambayo kwamba tumeitumia. Hiyo akisoma ndio sentensi, hiyo ndio kitenzi kikuu ambacho kwamba kinatoa maana halisi ya kitendo ama maana halisi ya kitendo katika sentensi hiyo. Tumahi tumeelewana mpaka hapo. Twende kwenye aina ya nne ya kitenzi. Ni kitenzi kishirikishi. Kitenzi kishirikishi hutumika kuelezea hali iliyopo au mazingira. Hutumika kuelezea hali iliyopo au mazingira. Na vitenzi vishirikishi imegawanyika katika sehemu mbili kuu ambazo kwamba ni vitenzi vishirikishi vipungufu na vitenzi vishirikishi vikamilifu. Vitenzi vishirikishi vipungufu hivi havichukui viambishi ngeli. Hivi havichukui viambishi ngeli. Na silabi ambazo kwamba hutumika katika sentence, katika aina hii ya kitenzi kishirikishi ni kama vile si, yu, ni na kadhalika.
Mfano katika sentensi, kitabu kile ni changu. Hiyo neno ni kinatumika kama kitenzi kishirikishi kipungufu. Hiyo neno ni. Mimba ile si yangu. Hiyo si inatumika kama kitenzi kishirikishi kipungufu. Mwalimu yu darasani. Hiyo neno yu inatumika kama kitenzi kishirikishi kipungufu. Twende kwenye aina ya kitenzi kishirikishi kipungufu cha pili ambacho kwamba ni kitenzi kishirikishi kikamilifu. Hivi huchukua viambishi ngeli na viambishi vya nafsi. Huchukua viambishi ngeli na viambishi vya nafsi. Na maneno ambayo kwamba hutumika hapa ni kiambishi ndi na kikiambatanishwa na viambishi ngeli ama viambishi vya nafsi vingine. Mfano, ndipo, ndiko, ndiye, ndio, ndiko, ndizo, ndio. Vyote hivyo vinatumika kama vitenzi vishirikishi vikamilifu. Mfano katika sentensi, huku ndiko kulikochomeka ama hapa ndipo palipochomeka. Tumai tumeelewana mpaka hapo. Aina ya mwisho ya kitenzi ni kitenzi sambamba. Vitenzi sambamba hivi ni aina ya vitenzi ambavyo kwamba vinafuatana kitenzi kimoja baada ya nyingine katika sentensi moja. Natumai tumeelewana mpaka hapo. Vinafuatana katika sentensi moja. Kitenzi kimoja na kingine kinafuatana katika sentensi moja. Mfano, mwanafunzi amekuwa akicheza. Amekuwa akicheza. Hiyo amekuwa ni kitenzi kisaidizi, akicheza ni kitenzi kikuu. Sasa hizo vitenzi viwili vinafuatana katika sentensi moja, vinaambatana, vinamaanisha moja inafuata cha pili. Yaani vitenzi ambavyo kwamba vinafuatana katika sentensi moja na ziko katika mstari mmoja. Tumahi tumeelewana mpaka hapo kuhusiana na aina za vitenzi. Kumalizia, nilikuwa nataka ni tujifunze kidogo kuhusu muundo wa vitenzi. Muundo wa vitenzi hapa, si kitenzi huwaga inaundwa na silabi moja, vitenzi vya kigeni na vitenzi vya Kibantu. Tumahi tumeelewana. Ya silabi moja ni kama vile hivi vinatumika kuleta maana kamili ya sentensi ikitumika na kiambishi kuu. Kiambishi tulikuwa tumeelezea ni kwamba ni prefixes ama suffixes. Ukisema kiambishi awali ni prefix na ukisema kiambishi tamati ni suffix. Sasa tutatumia kiambishi kuu katika shina la neno ili kuleta natija iliyokusudiwa. Mfano kucha, hapo tutaona hatuwezi tumia neno cha ili kuleta ku katika sentensi. Sasa tutatumia prefix ku. Sasa itakuwa kucha, kufa, kuja, kula. Hivyo vyote vinaingia katika kitenzi ya neno moja, ya silabi moja. Twende kwenye vitenzi vya kigeni. Hivi vinatumia vitenzi vya lugha nyingine, havichukui mfumo wa Kiswahili ambapo kwamba sauti a inatumika mwishoni mwa neno kama vile kula, soma, lia. Naona huko mwisho mwisho tunatumia neno a, lakini hizi zinatumika ya havifuati mfumo huo, vinachukua mfumo mwingine kama e, i, o, u. Mfano haribu, tubu, amini, samehe. Hivyo vyote vinaingia katika vitenzi vya kigeni. Kiharaka haraka tuangalie vitenzi vya Kibantu. Hii asili yake huwaga ni ya Kibantu na huishia na sauti a. Mfano soma, andika, kula, lala, lia, kimbia. Tunaona mwisho wa kitenzi lazima midomo yetu itabakia a na neno na sauti ama vokali a. Tumahi kufikia hapo tumeweza kuelewana kuhusiana na kitenzi. Akipenda Mwenyezi Mungu tutaweza kuelezea katika vipindi vijavyo viwakilishi. Hadi kufikia hapo sina la ziada ila kulikunja jamvi la daluga la Kiswahili na kutakia usikilizaji mwema wa vipindi vyetu vinavyoendelea.